Dalili za mimba changa. Zifuatazo ni baadhi ya dalili ya mimba changa. Kwanza, mabadiliko katika siku zako, spotting. Unaweza kupata mimba na ukaendelea kuona damu mwezi huo. Hii hutokea yai lililorutubishwa linapojipandikiza katika kizazi. Mishipa ya damu iliyojaa katika ukuta huu tayari kulisha kiumbe huachia damu kidogo ambazo mwanamke anaweza kufikiri ni hedhi yake ya kawaida. Hata hivyo, mabadiliko yataonekana kwani kiwango cha siku za damu hubadilika. Pili, kuongezeka ukubwa na kupata maumivu kwenye maziwa chuchu. Hii inasababishwa na kuongezeka kwa homoni za estrogen pale unakuwa umeshika mimba. Hali hii huisha katika kipindi cha miezi 3 ya kwanza. Tatu, kichefuchefu na kutapika. Hali hii huwa mbaya zaidi wakati wa asubuhi unapotoka kulala. Na hii ni kwa sababu ya homoni za progesteron ambazo husababisha kupungua nguvu kwa msuli wa mrija wa chakula au koromeo. Nne, uchovu na usingizi usiokuwa wa kawaida na bila sababu. Hali hii husababishwa na ongezeko la homoni ya progesteron na mama utajikuta unapata usingizi kila mara. Hali hii huisha unapoanza mwezi wa nne wa mimba. Tano, kusumbuliwa na harufu mbalimbali. Hii hutokea hasa unapopata mimba ya kwanza. Utachukia harufu ya baadhi ya vyakula na vinywaji mbalimbali. Wakati mwingine hata harufu za baadhi ya watu zinaweza kukukera. Hapa kidogo panachekesha, kwani baadhi ya akina mama huchukia hata harufu ya wapenzi au waume zao. Sita, kujaa gesi tumboni. Utaona baadhi ya nguo zako zinakubana zaidi sehemu ya tumbo. Hii ni kwa sababu ya homoni nyingi mwilini zinakufanya kujisikia tumbo kujaa. Saba, kukojoa mara kwa mara. Hii hutokana na kuwa na damu nyingi mwilini ambayo huongezwa na homoni za ujauzito makusudi kutoa lishe ya kutosha kwa mama na kiumbe kilichomo tumboni. Kikemia, ukiwa na damu nyingi mwilini utakojoa sana. Pili, utajisikia kwenda sana haja ndogo mara nyingi pale kiumbe kitapongezeka na kubana kibofu cha mkojo. Nane, kuongezeka kwa joto la mwili. Kwa akina mama ambao hupima joto lao kwa njia ya uzazi wa mpango, watagundua kuwa joto limepanda kwa muda wa wiki 2 au 2.5 mfululizo. Tisa, kutuna siku zako za hedhi kabisa. Kwa akina mama ambao siku zao hazibadiliki au huenda vizuri. Kama unapenda kupata mfululizo wa makala zetu, comment asante, like, share, subscribe na tufollow.